Wasanii mbalimbali wa dini na wasio wa dini watakuwepo pale. Haleluya, haleluya. Sijaambiwa kuzuia chochote, ila nimeambiwa niseme takufa. Sasa ninasubiri huruma za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ili hapa ukiwa katika maombi, basi jaribu sana kuliombea. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hii roho ya mauti kama si mpango wa Mungu tunaipeperusha katika jina la Yesu. Kuna moto, kuna moto utatokea, na huu moto ni kama nyumba itaungua, kama Tanga vile. Amen. Itaua watu wa familia. Tulikataa. Huu ni mpango wa shetani. Huu ni moto utatokea na ni kama Tanga. Haleluya. Kuna watu wa Tanga hapa? Amen. Amen. Naomba msimame kwa ajili ya nchi yenu. Muje hapa. Njooni kwa ajili ya nchi yenu, mkoa wenu. Nisikilize vizuri. Amen. Huu ni unabii ambao Mungu alinipa. Amen. Na sijawahi kuona Mungu amesema na mimi neno alafu lile neno likawa halikupatikana. Yote yamekuwa yakipatikana. Amen. Hili jambo ni hakika kwamba lipo. Kama ni mpango wa Mungu kwamba hata kama tutaomba litatokea, lakini kama ni si mpango wa Mungu, Esther alisimama badala ya Wayahudi. Watu wa Tanga wote hawajui hili jambo sahihi. Kama Mungu amependa, ameshamuonyesha mwingine huko. Kama hajamuonyesha, basi nyinyi mtasimama na mimi kama dhamana na hili kanisa kuzuia. Kuna mkoa mmoja hapa kati ya mkoa wa Tanga unatoa waimbaji wengi, watumishi wengi sana. Amen. Ni Tanga, ni Mbeya? Ni Mbeya. Basi mikoa hii imepakana. Sasa haya mashambulizi yanaenda katika mkoa huu. Haleluya. Yanaenda katika mkoa huu. Kwa hiyo tunahitaji kuzuia haya mashambulizi yasitokee. Sasa naomba kanisa tusimame. Simama kanisa. Naomba watu wa Tanga muzunguke hivi, muangaliane, mshikane mikono. Okay, wewe si wa Tanga? Wa Tanga mwanako, wa Tanga. Basi hakuna shida, hao watashiriki, hakuna shida. Sasa hivyo mipaka hapo mmezunguka mipaka ya ule mkoa. Haleluya. Mmefunga mipaka yote na malango yote ya kuingilia. Kwa hiyo sasa katika jina la Yesu tunazuia kila mlango uliopangiwa kuingiza mabaya katika mji wa Tanga, kuingiza mabaya katika familia iliyoko ndani ya Tanga, kila kusudi baya waliolinuia wachawi na waganga, mapepo, mizimu na majini, kila hila iliyofanyika tunaizuia kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono namna hii kanisa, kuwanyoshea watu hawa tunawategemea. Alafu tutafuatiza maneno haya yote. Sema Bwana Yesu, kwa mamlaka ulioiweka juu yetu sawasawa na neno lako, Mathayo 10 mstari wa kwanza na wa pili na ule wa 8. Tena umesema katika Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yetu katika hukumu tutauhukumu kuwa mkosa. Kwa mamlaka hii tunakataa kila silaha iliyoandaliwa ndani ya mkoa wa Tanga na nje ya mkoa wa Tanga. Tunaizuia kwa jina la Yesu Kristo. Tunaisambaratisha kwa uweza na nguvu na mamlaka ya jina la Yesu.
Na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Tunafunga kila njia wanayotarajia kutumia, tunaisambaratisha vipande vipande, tunapiga utelezi nao wenyewe maadui popote walipojificha, tunawapiga upofu, tunawakamata mateka kwa jina la Yesu Kristo, tunawaanika hadharani katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kama katikati ya mji wa Tanga, ndani ya familia za jiji la Tanga maadui wameingia, tunawakamata mateka kwa jina la Yesu, tunawasambaratisha, tunawachoma moto, tunawaua, tunang'oa kila pando walilolipanda ndani ya mji wa Tanga, tunalichoma moto kwa jina la Yesu Kristo. Tunamimina damu ya Yesu katika mji wa Tanga na mipaka yake, tunaweka kila familia damu yako ikanene mema katika jina la Yesu. Enyi malango ya kuingilia ndani ya mji, tunawaamrisha kuanzia sasa kwa mamlaka, lango kuu la mashariki, lango kuu la magharibi, lango kuu la kusini, lango kuu la kaskazini, msiruhusu adui yoyote kupenya ndani ya mji wa Tanga kwa jina la Yesu. Tunasimamisha malaika waviziao katika hayo malango, wakilinda usiku na mchana kwa upanga wa moto kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Tumezuia hiyo. Haleluya.